Mseja wa Kikristo.
Asante sana.
Mm.
Tuingie kwenye swali la tatu sasa.
Mm.
Swali la tatu linasema, je, maoni yako kuhusu useja au usahili yamebadilika baada ya kusoma kitabu cha Sam Allberry na baada ya kusikia kile ambacho Biblia inafundisha kuhusu kuseja na useja, au kuhusu kujizuia tuseme na useja, kujizuia katika ngono, sio katika mambo yote.
Mm.
Kwa upande tumeipata.
Ni fanye marudio au umepata? Haya.
Tumeelewa.
Kwangu mimi kwa ufupi, hichi kitabu kilikuwa na kurasa 7.
Mhm.
Mhm.
Na hizo kurasa 7, ya kwanza ilikuwa inasema useja ni rahisi, ni
Ni rahisi.
Mhm.
rahisi.
Mhm.
Na tukaangalia, na anatumia lugha ambayo kila mtu anaelewa.
Ele anaelewa.
Mhm. Mhm.
Anajaribu
Mhm.
Nafaa pia wakiweza kupata fursa ya kupata hicho kitabu wakitafute.
wakisome.
Kitafuteni kitabu hicho kinaitwa Fikra Potofu Saba za Useja.
Kitafuteni. Potofu.
Usaidi.
Mhm.
The Seven Myths of Singleness, yes.
The Seven Myths of Singleness by Sam Allberry.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Mm.
Na vile nilikuwa nasema, amevunja vunja vipengele tofauti, alafu akaweka
Mm. Mm.
Mhm.
verses za Biblia pale kukuongoza.
Mm.
Unajua kuna vile unapata ufunuo tofauti.
Ndiyo, ni ukweli.
Mhm.
Saa zile neno la Mungu la husika.
Bas, hapo sasa.
Na kitu moja ambacho nilikithamini zaidi, si zaidi, kuna mengine mengi, lakini vile vile unavyoona kuwa useja ni rahisi, pia ni mgumu.
Mhm. Kuna mengine. Mm. Mm. Mhm.
Mhm. Mhm.
Wewe kama mseja pia unaweza ona, hawa walio kwenye ndoa wanapitia, heri mimi ambaye ni mseja basi.
Hapo.
Mhm.
Wanapitia kwa sababu ukiwa uko peke yako, kuna shida za watu walio ndani ya ndoa wewe uzioni.
Mm. Uzioni.
Kuna watoto pale
Mhm.
na mambo mengine zaidi.
Mengi. Yeah.
Haya, wewe nawe ambaye ni mseja, loneliness,
Mhm.
Mhm.
Washikwa na upweke.
upweke, huna mtu wa kumzungumzia mambo yako.
Ehe.
Katikati ya usiku umetoka hospitali, rafiki zako wamekuacha nyumbani kwako, umebaki peke yako.
Eh.
Ama ni katikati ya usiku homa yaanza, uko peke yako.
Uko peke yako.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Yeah.
Watu wanaanza kwenda likizo, wewe uko peke yako.
Mhm. Ehe.
Yeah.
Jambo likikufika huna wa kuongea naye.
Jamani, ni tofauti tofauti.
Mambo ni tofauti tofauti na pande zote kuna changamoto.
Changamoto ziko. Mm. Mm.
Lakini pia nilipata kuelewa kuwa mseja si kama kuwa kilema.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Kama vile tuseme mazingira yetu yanatufanya tuamini siku hizi.
Mm.
Unaweza ingia kanisani ukaketi ukaona siku hizi bibi bwana, bibi bwana, wachumba wameketi pamoja, wewe umeketi peke yako.
Oh.
Yeah.
Jamani.
Na kidogo mpaka neno likaanza kukupita kwa sababu wawaza,
Umewaza mno.
Yeah. Ni vigumu kukaa hapo.
jamani, kwani nina shida?
Yeah.
Eh.
Ama siku hizi kuna vikundi vya kanisa vinakutana kwenye manyumba.
Ndiyo.
Mm.
Manyehe.
Wengi wakikutana pale, wengi wako kwa ndoa.
Mhm.
Mhm.
Sasa wewe kama mseja na miaka yako, pia
Mm.
Hapo sasa.
kidogo uko pale unaona, mbona sina mwenzangu?
Ehe.
Kwa hivyo kuna changamoto nyingi, lakini Yesu alikuja akamiliki mwili wa binadamu
Mm. Ndiyo.
Mhm.
na akawa mseja karne yake, karne zenye alikuwa hapa zote, ama ni miaka yake yote
Ehe. Ndiyo.
Mhm.
akifanya huduma yake.
Yes.
Na
Huduma ya Bwana.
alipitia changamoto zote za ubinadamu.
Mm. Ndiyo.
Yeah.
Na alikuwa mseja, na alikuwa, tukisema celibate, tumetumia jina gani?
Yeah.
Celibate.
Celibate, mtu ambaye anajizuia katika
Ana
Anajizuia katika ngono.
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 Mhm.
Paulo pia ambaye aliandika vitabu vingi vya New Testament,
Mhm. Mhm.
Mhm.
pia yeye aliweza kujizuia hata kama alisema mambo ambayo ninataka kuyafanya siyafanyi.
Mhm.
Alikuwa na changamoto zake ambazo hakutuambia ni gani, lakini pia alikuwa anapitia.
Ndiyo. Anapitia.
Kwa hivyo kuwa mseja si kuwa kilema.
Mm. Mm.
Yeah.
Na ukiangalia iko na alama zake za juu ambazo unaweza peleka huduma ya Mungu mbele.
Mhm. Ndiyo.
Unaweza kuwa rafiki wa karibu kwa wenzako. Kama vile mimi niwe sasa niko na tuseme karamu kwangu nyumbani.
Hapo sasa. Ehe. Ehe.
Swila hajaolewa.
Ehe.
Ana uwepo wa kuja kwangu kulala siku 3, tukipanga tukipangua.
Aha. Hapo sasa.
Lakini ukiwa kwa ndoa huwezi fanya hivyo,
Ah, huwezi
Ni
huwezi,
mpaka ulize ruhusa, ruhusa naye aweza kukosa kupatia.
kabisa, kuna mambo unayoweza kufanya ambayo sisi hatuwezi kufanya. Yeah.
hamwezi, huwezi acha boma lako
Eh, ati mpaka uulize ruhusa. Haya, ruhusa pia zingine wanyimwa.
wanyimwa, alafu utaanzaje?
Eh,
Kae na watoto.
eh, lakini useja pia waona kidogo kuna nafuu,
Ukiwa mseja kuna nafuu.
lakini na changamoto zake.
Lakini na changamoto zake, maanake lazima ujiweke sawa.
Ndio.
Kama wewe ni mseja, lazima uwe unaweza jinyima ngono.
Mm. Ehe, ndio.
Ungoje wakati mwafaka ambao Mungu amekuwekea kando, amekutengea. Changamoto ziko, unamuomba Mungu, unamwambia Mungu, wewe hisia uliziumba, wewe nisaidie tafadhali.
Mm. Mm. Mm.
Na mawazo yangu ni hayo. Kwa hivyo nimejifunza mengi. Nimejifunza kuwa useja kuna ugumu wake na kuna wepesi, na nimejifunza kuwa urafiki,
Yeah.
Mm.
naweza kuwa rafiki wa karibu sana hata kwa wanawake walioolewa, naweza kuwa rafiki wa karibu kwao.
Kabisa, kabisa.
Haina haja ya kujitenga. Kama wewe ni mseja, unaweza jumuika na wenzako pia ukawapa moyo.
Mm.
Yeah. Wewe si mlemavu.
Ndivyo. Si mlemavu.
Wewe ni mtu ambaye Mungu anataka kukutumia katika huduma zake.
Mm. Mm.
Kweli.
Kwa waseja wote, Mungu wa Kristo halisi, Mungu anapenda sana kuwatumia katika huduma zake.
Mm. Ndio.
Na kuna mambo mengi ambayo naweza kufanya, lakini nataka kuwasomea mstari uliosemea kidogo, ulioongelea kidogo, Waebrania 4:15 juu ya Yesu Kristo, ambaye tukumbuke Yesu alikuwa mseja hapa duniani.
Mhm. Mm.
Hakuoa.
Ndio.
Kwa hiyo sikilizeni mstari huu inasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu, yani ni Yesu tunamwongelea, asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa, yeye Yesu aliyejaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo mangapi?
Mm. Mhm.
Mambo yote, mambo yote bila kufanya dhambi.
Yote. Mm. Mhm.
Na yeye ambaye alipitia hayo yote bila kufanya dhambi, anaweza au hawezi kutuwezesha sisi?
Eh, ndio. Ana
Anaweza au hawezi?
anaweza. Anaweza.
Anaweza kabisa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo asante. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye anataka kuchangia au tutamaliza na swali letu la mwisho?
Nafikiri amesema mengi.
Amesema mengi.
Yaani ameikamilisha kabisa vilivyo mpaka akaingia kwa kitabu.
Tuingie kwenye swali la nne. Tutaingia kwenye swali la nne. Je, kuna mambo gani baadhi ya mikakati ya kibiblia na ya kivitendo ambao umejifunza yanayokusaidia katika nyakati za mvuto wa kimwili? Na kidogo uliongelea hivyo, lakini hii ni swala pamoja na swali ndani ya fikra za watazamaji wengi.
Ndio, kidogo ni. Ndio.
Sawa, hayo yote ni sawa, lakini huo nini mvuto wa kimwili una nguvu, una nguvu ya ajabu.
Mvuto ni vipi? Ehe.
Usiku unapoona upweke, unakaa peke yako na unatamani kitu, si ndio? Kwa hiyo
Ndio.
na sio labda chocolate cake, keki ya chocolate itafaa, sijui, labda kikombe cha chai kitafaa,
Labda kikombe cha chai.
Ah.
lakini mara nyingi kama hisia zetu zina nguvu,
Hisia zetu ndio
Kweli zatuzidi nguvu.
na katika upweke zinazidi.
zinatudanganya.
Naona. Kwa hiyo mnajibu gani kwa wanawake ambao wanawaza hivyo?
Eh,
Kwa sababu kwa sasa watasema, nini hamwelewi hisia zangu mimi, mvuto huu.
Aha.
Lakini nadhani mnaweza kusema, well, sijui, mnaelewa?
Tunaelewa.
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 Kwa hiyo
Mimi sitazungumza sana hapa, lakini nitasema
Mimi naweza
Eh.
kuna wakati tulisema accountability partner, kama mtu anaweza jitafsiria kwa Kiswahili.
Ehe, watafuta yule wa karibu ambaye mnaweza
Wa karibu,
ataweza
rafiki wa kushikana mkono na
kushikana mkono
unamweleza, unamwambia,
kukujulia na wewe umjulie.
ndio hivyo. Unaweza piga simu kama vile kwa Flo, nikamweleza Flo ni ule wakati mwili wangu unataka.
Mm. Ehe.
Na mimi kuna mtu kuna mtu twazungumza, nifanyeje?
Eh. Ehe.
Hapo ndo mwanza kwanza, acha tuombe Mungu tafadhali. Wewe ndio unaweza omba.
Ehe. Eh.
Muhimu ni uwe na mtu ambaye unaweza ongea naye kuhusu haya mambo, mtu ambaye unamwamini.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Huyo wa karibu tumeongea.
Uwe tuliongelea kuhusu mtu wa karibu, maombi pia. Kwa mimi ni hayo mawili.
Ndio.
Kwa hiyo Mkristo kabisa, si ndio? Huyo, yeah.
Mkristo kabisa ambaye mkiomba mnaomba na Biblia, maneno ya Mungu yale amekuambia.
Ambayo unajua hata ndio.
Lakini huwa si rahisi. Hivyo hivyo.
Hapo sasa.
Lakini pia fikira ikianza kuja kwenye kichwa pia unajaribu unaifunika na kitu tofauti.
Kabisa.
Manake ukiwa unasisitizia ama unafuatilia lile wazo utajipata umefanya. Yangu ni hayo.
Mnaweza kubebana nini hisia zenu.
Mimi
Mm.
Kama wewe ni mdhaifu kwa usiku fulani, pengine huyu rafiki anaweza kuwa na nguvu hapo na kukusaidia na kuongea.
Mhm. Kweli. Mm. Mm.
Mimi kama mseja Mkristo, na hali hiyo ikikuja, hayo ni mambo ya kawaida kama sisi waseja.
Mm.
Vitu kama hizo za kusikia upweke, tunafaa kuikubali, maana ni hali halisi kwetu sisi.
Mhm. Mhm.
Lakini vile vile, mimi nikijisikia hali hiyo sana ninaweza mwanzo sana sana huwa ninajizuia sana na vitu ambazo huwa nasikiza zenye zinaweza leta ile hali.
Mm-hmm.
Alafu pia ni vile vile Zipi amesema kuomba.
Mm.
Kuomba imekuwa ndio shikilio langu. Kwa maana najua mimi ni Mungu alinipa huu mwili and najua hii ni hekalu ya Mungu.
Mm.
Na yeye Mungu mwenye amenipa hizo feelings, Mungu mwenyewe ndio anaweza kuzizuia. Kwa hivyo alafu pia kuongea na rafiki, kujishughulisha na mimi napenda kusikiza sana nyimbo za kuabudu.
Mm. Amen.
Hizo zinanifurahisha sana.
Umesema tu vile mimi
Niweze nikienda kanisani nikikosa hizo nyimbo za kuabudu, nasikia ni kama siko kamili.
Mm. Mm. Mm.
Nafaa kusikiza hiyo. So mimi nimejifundisha hali hii inaweza kukuja na niko tayari kuipata na ninaweza.
vile unaweza
Na vile pia ninafurahishwa kuwa Yesu pia alikuwa mseja na aliweza kushinda.
Mhm.
Mimi ni nani binadamu na mimi aliniumba yeye.
Mhm.
Nienda hapo sasa.
Sasa mimi ninaweza kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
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 Kwangu naweza sema nyakati za mvuto umeuliza kibibilia na kimatendo. Sasa upande wangu kwanza mimi, yani ile kitendo nimekifikiria ama ile mvuto umekuja, nitaingia katika kuongea na Mungu.
Mhm.
Naanza na kumwambia sasa Mungu, wewe ndio waelewa. Sasa hii ni mambo gani?
Mhm.
Wewe mwenyewe umenipatia huu mwili.
Mhm.
Si unisaidie jamani, manake muda ni huu, nimeanza kusikia hivi.
Mhm.
Sasa mimi rafiki yangu wa karibu ni Mungu kwanza, naanza na yeye. Alafu niangalie sasa kumeendaje hivi. Alafu kidogo nasema wacha niweke nyimbo za gospel za uchangamfu.
Mm.
Najikuta mara nimeanza kudance, nimeenjoy mziki kigospel, yani hapo kidogo kidogo nimejikuta nimedance, mpaka nikasahau.
Mm.
Yani ile hamu baada ya muda wakuta ipotea hata nikasahau.
Mm. Mm.
Lakini ni Mungu.
Fikira zako zilihama.
Lakini Mungu pia amekusaidia, maanake tayari ushaongea na yeye sasa zile kwambia ni vipi hapa sasa, waona wakati umefika hivi naanza kusikia hivi ni vipi.
Mm. Mm.
So unakuta kibibilia hapo nimeshaongea na yeye, nimemwelezea vile nasikia na anatenda.
Amen.
Na hiyo tu kujichangamsha katika mziki, uko hapo umedance dance, wajipatia raha, wasikiza mziki wao, vyapotea.
So staying busy. Unajua lazima ujiweke busy.
Yeah.
Jipe
Kufanya
Ndio.
shughuli.
kuna shughuli mbalimbali, yeah, hata kama shughuli ni ukitaka kupaint, kuwa msanifu, ukitaka kufanya mazoezi, yeah, hata kufanya huduma kanisani, ukijua kila Jumamosi mnaenda sehemu kuwatumikia watu, inasaidia.
Ndio. Kwa hivyo sote tunapitia hali same. Ndio. Na sana sana sijui kama okay, pole.
Oh no, usiseme pole.
Nasaidia. Na sana sana sijui kama nyinyi mnaona hivyo hata watazamaji, kama huwa inakukujia saa zile uko peke yako.
Mm. Mm. An idle mind is a devil's workshop.
Mbona si ndio?
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo unajiweka kitu ambayo inakufanya unakuwa mchangamfu.
Mm.
Alafu pole pole yapotea.
Inapotea. Mm.
Yeah, amen.
Amen.
Well, Asanteni. Kama hatuna mengine, nadhani tutaendelea kwenye kipindi cha pili cha podcast yetu. Tutazungumzia mambo kuhusu urafiki na jinsi watu wa Afrika Mashariki wanavyoona urafiki wa karibu kama uko wewe ni mseja na wanasemaje katika utamaduni wa Afrika na mambo labda kidogo tutaweza kuongelea kuhusu mambo ya utamaduni wa huku pia ili kusaidia, kwa sababu kuna mambo au fikra, labda tuseme fikra potofu za utamaduni wa hapa ambao kweli wanasumbua sana wanawake waseja ambao na tunajua wanawake waseja wengi wanajiona kuwa hoi au wanajiona kuwa chini ya watu wengine, less than watu wengine kwa cheo chao
Mm. Mm. Mm.
cha jumuiya.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji kuongelea hayo pia, kuonyesha thamani yetu, samahani, katika Yesu Kristo.
Sasa ile tu kumalizia malizia, tunapoenda kumalizia ni sote tunaweza jibu. Hii si lazima ati tuende na mpangilio ama ndio tusonge pia tumalize hii kikao yetu.
Mm. Mm.
Nini unaweza kusema umechukua kwa mazungumzo yetu ya leo? Nini unaweza sema yani kimekugusa? Kwangu mimi nitaanza. Nashukuru Bwana kwamba tunaweza kuketi na kuongea juu ya maisha yetu ya useja na ili tujengane, kwa sababu hatujijengi sisi peke yetu, tunajenga wengine. Kwa hivyo kwangu kile nimechukua leo ni kwamba inatupasa tuzidi kuwa na vikundi kama hivi, hata kama si vya, unajua sisi ni tu ile Mungu ametuwezesha tumeweza kufanya watu wengine waweze kupata, lakini hata ile kwa nyumbani kwenu mnaweza fanya vikundi angalau vya useja ili tuweze kukuzana katika useja wetu, hata tunapongojea wakati ule Mungu ametutengea tuweze kupata mtu, si ndio?
Mhm. Kweli. Mhm. Halisi Mungu ametutengea. Kweli.
Hapo sasa.
Mm.
Mi naweza sema, excuse me, katika hali hii yetu ya useja, nimejifunza kuwa sifai nia yangu ya katika ulimwengu ni kumridhisha Mungu. Na pia ningeomba pia makanisa iweze kukubali hali hizi zetu za useja, ndio tusiweze tukaweze kusikia kuwa sisi ni watu tumekosa, sisi ni walemavu, sisi hatufai mbele za Mungu.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Kanisa tunaomba itukubali katika hali hii tunapoendelea kungoja wakati sawa.
Mm. Ndio.
Alafu pia kuishi maisha ya wazi na Mungu
Mm. Mm.
na kuwa tuelewe kuwa tunaweza kuwa sawa bila hata mume.
Mm.
Mm.
Ni ukweli.
Yeah.
Mm. Kwangu mimi mkutano huu wa leo
Mm. Mm.
unanipa moyo sana, kwa sababu vile Mama Beth amesema, tunafaa tuwe na vikundi nje, si ibada zetu za Jumapili peke yake.
Mm. Mm.
Na tuseme kama saizi singekuwa hapa, labda ningekuwa niko mahali na mawazo yangu, zile fikira labda, zile hisia zingejitokeza, labda ningejipata mahali naongea na mtu, nikajipata nimetoka nimeenda kwake ama amekuja.
Mm. Mm. Zile mvuto wewe hapo sasa. Umeenda
Kwa hivyo saa zingine pia kujihusisha na watu, kuwa na mikutano kama hii, huu ni ushirika mwema.
Ndio. Kujihusisha na mm. Mm.
Na kuna urafiki ambao saizi tuna ujenga kati yetu.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Vile tunavyokutana, tunavyoongea, vile tunashirikiana, tunajengana na tunajileta karibu.
Ndio, ndio. Mm.
Na naweza jisikia huru kuja kwake kumweleza, naweza jisikia huru kuja kwa Mama Beth, kwa Florence.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo hapa nimejifunza leo kuwa urafiki lazima uupatie muda.
Ndio, ni ukweli.
Pia mambo ya Mungu pia yanahitaji muda.
Ehe.
Lazima utenge muda kwa kila kitu.
Ni ukweli.
Kwa hivyo nashukuru.
Amen, amen. Imekuwa la maana sana kwa sisi kukutana na tumekuwa na wakati mwema wa kujadili Mambo ya useja. Na tungependa uzidi kuongea nasi hata katika mitandao yetu, kama yale maswali ya katika ile mchezo pale, kuna maswala ambayo hii au ile pia weza yachangia pia ukajibu.
Ni kweli.
Na kwa mitandao yetu unaweza kutupata katika Facebook, waweza kutupata Instagram, TikTok, YouTube. YouTube tutakuwa tunaweka video hii. Kwa hivyo zidi kuwa nasi na pia tarajia mengi mengi makubwa. Na kwa hizo mitandao zetu za kijamii, jina ni Kujua Ministries. Utatupata Kujua Ministries mitandao yote niliyotaja. Kwa hivyo zidi kuwa nasi na mbarikiwe.
Amen.
Nitapitishia Beth amalizie.
Haya, asante sana Swila. Na mimi kama mwanamke ambaye si mseja, nimeguswa pia na hata katika kupitia kitabu hiki na mistari tuliyosoma kwenye Bible study yetu, niliguswa sana kwa hali yenu na jinsi ninavyoweza kusaidia zaidi, kutangaza na kusaidia kwa upendo pia, kwa sababu kweli unajua waseja wote, wanawake hasa, wanatafuta upendo.
Kweli.
Lakini tunahitaji kutafuta upendo ulio halisi, ulio wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na kweli ninaguswa mara kwa mara na mambo haya kwa sababu najua mnapotafuta wanaume katika mitandao na sehemu nyingine, kwa hizo tovuti za internet, mnatafuta kwa sababu hizo, kwa sababu mnataka kupewa upendo. Lakini tunatumaini sana kupitia podcast hii, kupitia kuingia tena kwenye kanisa fulani, kuingia kwenye neno la Mungu, kusoma neno na kufanya maombi, utaelewa upendo mkuu wa Yesu Kristo.
Kujiunga.
Na ningependa kumaliza, sikupanga, samahani, lakini sikupanga kusoma mstari huu, lakini katika Efeso mlango wa 3 mstari wa inaongelea upendo halisi wa Yesu Kristo. Na Paulo anafanya ombi kwa ajili ya watu wa Efeso, na alisema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wa Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Amen.
Tunawatakia ninyi kutimilika
Amen. Amen.
Amen.
kwa utimilifu wote wa Mungu, na ni kuelewa upendo wake.
Amen.
Dada zangu, mkiweza kuelewa upendo wa Yesu, mtabadilishwa kabisa,
Amen.
Amen.
na hamtatafuta wachumba wasiofaa, hamtadanganywa nao na maneno yao. Mtaendelea vizuri katika kuridhika na kunawiri katika hali zenu za sasa za majira haya ya kuwa mseja. Kwa hiyo tufanye maombi na tumalize. Tuombe. Mungu Baba, tunakupenda sana na tunakuja mbele yako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tunasema asante kwa hali zetu zote ndani ya wewe. Tusaidie sisi kwanza kukupenda wewe na kutamani kuishi maisha yetu ili tupendeze wewe, wewe tu, sio watu wengine. Kwa hiyo Mungu, sasa naomba uwepo na wale waliotusikiliza leo na kuwasaidia katika mahali walipo, katika hali za maisha yao, wakiwa na shida katika hali zao za kuwa waseja. Mungu, naomba utaingia hapo na kuwafundisha na kuwaonyesha upendo wako unaozidi uwezo wetu wa kufikiri. Kwa hiyo Mungu, ninawakabidhi watazamaji wote mikononi mwako, kuomba utawaonyesha njia iliyo kweli, njia iliyo bora katika maisha yao, ili watamani kuishi maisha yao kwa ajili yako, sio kwa ajili yao. Mungu, naomba utuwezeshe katika maisha yetu Yote kwa utukufu wako na yote kwa kumpendeza Yesu Kristo Mwokozi wetu, na tunaomba hayo yote kwa jina lake Yesu. Amin.
Amen.
Asanteni nyie kwa kuja.
Asante pia.
Imekuwa baraka kuwasikiliza. Nimejifunza mambo na mpaka wakati ujayo, mubarikiwe. Haya, bye.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea.